Peter Banda atakosekana kwa sababu alipata majeraha kwenye mchezo wa timu ya taifa Malawi, lakini vile vile wapo wengine ambao watakosekana kama Shabalala, kama Mohamed Ouattara ambao tayari taarifa zao tumeshazitoa. Shabalala ni kwa sababu ya kadi tatu, kadi za njano, Ouattara kwa sababu ya majeraha, SAWADOGO kwa sababu ya majeraha. Kwa hiyo
Wote tunafahamu kwamba Simba Sports Club, kwa maana wekundu wa Msimbazi, wengi wanapenda kuwaita Wanyalunyasi. Wanyalunyasi wao wameingia hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika, lakini ndio kufanya kukamilisha tu mchezo uko Morocco dhidi ya Raja Casablanca ambao waliwapasua hapa. Lakini Raja pia wana historia kubwa sana ambao walishawahi kuwapasua Yanga nje ndani mpaka kufikia goli kama 9 hivi. Sasa utahesabu mwenyewe huku zilikuwa ngapi, huku zilikuwa ngapi, itaeleweka huko huko. Lakini ni hayo ambayo tunaweza tukazungumza. Lakini Simba wenyewe wameenda Morocco wakiwaacha baadhi ya wachezaji wakiwa nyumbani, lakini wengine akisema pita huko. SAWADOGO pita huko. Mohamed Ouattara pita huko. Banda pita huko. Au namaanisha kwamba wataenda kukosa mchezo dhidi ya Raja Casablanca wenyewe wakiwa hapa nyumbani Tanzania, majeraha na vitu kama hivyo. Ngoja tumcheki Ahmed Ali ambaye ni meneja wa kitengo cha habari kutoka pale wekundu wa Msimbazi Simba, akituambia kile ambacho kinaendelea hasa kuelekea katika mchezo huo, maandalizi yao yakoje, au wanauchukulia simple, wanataka tu madamu ipite wakamisha ratiba na mengine kama hayo. Upande wa kwa maana ya benchi la ufundi wao wanasemaje? Ngoja tuungane naye Ahmed Ali. Ahmed Ali, hebu tuambie kuhusiana na maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo huo, pengine ni kitu gani ambacho watu wakifahamu kile ambacho kinaendelea huko na mipango, mikakati, ni wachezaji gani ambao watakosekana kwenye mchezo huo?
Maandalizi yanakwenda vizuri. Hivi sasa tuko zetu hoteli, tunasubiri muda wa iftari tufuturu, na baada hapo tunasubiri muda wa mchezo twende uwanjani, twende tukacheze mchezo wetu wa mwisho wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kila kitu kinakwenda vizuri. Jana tumefanya mazoezi na namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote ambao walihitajika hapa Casablanca wameshafika. Kwa hiyo kilichobaki tu ni muda wa mchezo kufika, twende tukacheze mchezo wetu.
Kwani kuna mchezaji yote ambaye atakosekana kwenye mchezo huo?
Ya, wapo ambao watakosekana. Peter Banda atakosekana kwa sababu alipata majeraha kwenye mchezo wa timu ya taifa Malawi, lakini vile vile wapo wengine ambao watakosekana kama Shabalala, kama Mohamed Ouattara ambao tayari taarifa zao tumeshazitoa. Shabalala ni kwa sababu ya kadi tatu, kadi za njano, Ouattara kwa sababu ya majeraha, SAWADOGO kwa sababu ya majeraha. Kwa hiyo hao ni watu ambao watakosa mchezo wa leo.
Kwa hiyo Kibu Denga naye yuko fiti kabisa.
Ya, yuko vizuri.
Na vipi, inaonekana kabisa kama mchezo umemchukulia kawaida kwa sababu tayari mmeshafuzu kwenye hatua ya robo fainali, au kwa upande wa makocha au benchi la ufundi wanasemaje? Wana mpango wa kwenda kurudisha kile kichapo cha goli 3 kwa Mkapa?
Ya, muhimu ni kwamba tumeshafuzu, tumeshatimiza lengo la kwanza la kuvuka stage kwenda hatua ya robo finali, hiyo limetimia. Mchezo wa leo ni mchezo wa heshima zaidi, ni kuona namna gani tunamaliza kundi C. Kwa hiyo mchezo wa leo ni mchezo wa heshima, lakini kiufundi walimu wanaotumia mchezo huu kama mchezo wa maandalizi ya kuelekea robo finali.
Kwa maana hiyo ni kwamba hakutakuwa na masiala yoyote hasa kutafuta ushindi.
Ya, mchezo wa kimashindano huwezi kuweka masihara, ni lazima uende kucheza mchezo huo kwa umakini wa hali ya juu, sababu kama utafanya masihara alafu mwenzio atakuwa serious alafu ukafungwa goli nyingi, inakuwa ni fedheha kwa klabu yako, haijalishi mmeshafuzu mmeshafanyaje. Kwa hiyo tunaingia katika mchezo huu kwa heshima ya mpira wa miguu, tukienda kupambana, lakini hatuna pressure kwa sababu hatuna kitu kikubwa sana ambacho tunakitafuta.
Wanasema Simba lazima ipambane kidogo angalau isije ikarudi na aibu kubwa huku nchini. Kwa hiyo lakini ndani ya Simba wenyewe mmezungumza kwamba aibu hiyo, kwa sababu kama ulipigwa nyumbani ugenini unaweza ukapigwa nyingi, hapo unapigwa 3, huko unaweza ukapigwa hata 6 7. Na inakumbukwa kwamba watani wenu wa jadi Yanga 1998 na 9 walipigwa goli 9 na hao wao Raja Casablanca. Na vipi nyie mmejizatiti vipi?
Usitulinganishe sisi na watu wengine. Sisi ni Simba na tunafahamu nini tunafanya katika haya mashindano. Kwa hiyo sisi kama Simba tuna target zetu, tuna malengo yetu katika mechi hii na ambayo tunaamini tunakwenda kuyatimiza. Lengo letu ni kucheza mchezo huu kwa heshima ya kuwaheshimu Raja Casablanca, lakini vile vile tukifanya maandalizi kuelekea robo fainali yetu. Lakini kubwa kabisa, hatuna presha kubwa ya kutufanya tuingie kwa presha, kwa mihemko, sababu tayari tumeshafanikiwa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Mashabiki unawaambia nini? Kwa sababu mchezo unaenda kuchezwa usiku mkubwa sana ambao ni saa 7 huko ikiwa ni saa 4.
Ya, muda ni mgumu, muda wa saa 7 usiku, lakini tuwaombe tu mashabiki wetu watenge muda kidogo wa kutuangalia, wa kuiangalia Simba yao. Na uzuri ni mwezi wa Ramadhani huu, kwa hiyo wakimaliza kusali tarawehe, wale wanaosali wanakaa kwenye TV yao wakati wanasubiri daku, wanamuona mnyama, na baada ya hapo, baada ya kuangalia kumuona mnyama, basi wanapata daku, wanakwenda kupumzika.
Basi bwana, tunakushukuru sana mzee. Naam, huyo ni Ahmed Ally akiwa yuko Morocco tayari.
Asante sana.
Simba wakienda kutupa karata ambayo sasa hiyo karata tunaondoa kwenye umuhimu, tunaenda kwenye karata ya kawaida tu, ni kama mchezo unaocheza imebakia tu karata yako mkononi, ile mchezo ushaisha na unamalizia tu uchukui kombe ufanye nini, lakini ni kwamba umeshafuzu kuelekea hatua ya robo final. Ndicho ambacho Simba amekifanya, kwa maana karata wanaenda kuicheza umuhimu wake ni heshima tu, kwa sababu hatua kubwa aliyokuwa ameifanya tayari ni ile ambayo ya kuingia robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Ni hatua kubwa sana ambayo Simba wameirudia tena kwa mara nyingine kwa wakati tofauti ambapo Simba ameweza kuingia na sasa hivi pia ameingia kwenye klabu bingwa barani Afrika, na ndio ambayo inatupa pia heshima ya kuwa ligi bora, ya kuwa na timu ambayo ni tishio kwa Tanzania, huku Yanga pia nao wakiwa wameingia kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo Tanzania inazidi kupeperusha bendera yake vizuri sana. Utofauti labda ni mashindano kwamba Simba wako klabu bingwa barani Afrika, huku Yanga wako kwenye mashindano ya shirikisho, lakini yote katika yote ni ukomavu wa timu zetu za Tanzania ambazo zimekuwa zikishiriki kwenye mashindano hayo. Ni heshima kubwa kwa ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League ambayo imekuwa ikifanyika tukusema kwa viwango vikubwa kwa sasa hivi tofauti na miaka ambayo imepita, lakini pia ikipata heshima kubwa sana juu ya kuwa ligi bora barani Afrika, miongoni mwa ligi bora 10 barani Afrika. Tanzania pia tuna ligi bora sana ambayo NBC Premier League imekuwa ni bora sana. Changamoto zipo, lakini ubora huo wa Simba na Yanga umekuwa ni mkubwa zaidi.